السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dunia imetuteka mpaka Ramadhani pia tumeisahau haki zake. Mtume alayhi salatu wassalam, kumi la mwisho hili ndio ilionekana himma yake iko juu zaidi kulikoni masiku ya kwanza ya Ramadhani. Shadda al-mizar, hadithi tuambia ya kwamba Mtume alikuwa akikaza kikoi chake, wa aiqadha ahlah, na huamsha jamaa zake, na ikawa malazi ni msikitini kwa ibada na kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu sisi Waislamu wa leo ni kwamba hata usiulize Ramadhani ya ngapi, angalia hudhuri tu ya watu misikitini ilivyo. Ukiona hudhuri mpaka nje, mpaka sehemu za kutawadha, jua kwamba Ramadhani bado iko mwanzo mwanzo. Lakini ukija ukiona swafu ni moja ni mbili, jua Ramadhani ndio iko mwisho mwisho ya isha. Tumetekwa sisi na dunia sana, ikawa Ramadhani kuisha kwetu tuko mbioni katika kuitafuta furaha ambayo kwamba ni ya siku moja na kusahau maisha mazima ya akhira, namna ya kujiandalia nayo. Abu Yazid al-Bastami asema katika maneno yake ya kwamba ad-dunya li ahliha ghururun fi ghurur, hii dunia kwa watu wake ni udanganyifu katika udanganyifu. Yani twadanganywa sisi na dunia na lile pambo la dunia, starehe za kidunia zatudanganya sana. Wal akhiratu li ahliha, na hii akhira kwa watu wake, sururun fi surur, ni furaha katika furaha. Yani kwa yule ambaye kwamba ataitambua hakika ya akhira, basi atayatenda matendo ili kujiandalia akhira yake vizuri. Wa mahabbatullahi li ahli mahabbatihi, na mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nurun ala nur, ni nuru juu ya nuru. Lakini haya ni mambo ambayo kwamba wale wenye kutambua uhakika wa mambo wakaweza kuyafanyia kazi kikweli kweli. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mtume ametuhusia akasema, kuna aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun alkhamsa fatahlik. Katika hali za kiulimwengu ukiishi, basi kuna aliman, kuwa mwenye kusoma, kuwa msomi, au mutaalliman, au kuwa mwenye kusoma. Ikiwa hutokuwa msomi mwanachuoni, jisomeshe, nenda ukasome. Au mustami'an, au mara nyingine ikiwa hukuwa mwanachuoni hukuweza kusoma, basi kuwa angalau msikilizaji mwema, jua kusikiliza yale yanayozungumzwa.
Hata watu huzungumza kisha mwisho wa mazungumzo yao husema Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie niwe ni wenye kusikiza zile neno kisha tukafuata mazuri yake. Kwa ina maana kule kusikiza pia ni katika miongoni mwa mambo ya wenye akili kufanya. Kisha akasema au muhibban, au ukiwa hukuweza kuwa msomi, hukuweza kuwa msomaji, hukuweza kuwa msikilizaji, basi angalau uwe mwenye kupenda. Lakini usiwe mtu wa tano ukaangamia. Maanake kwenye kusoma huko mwanachuoni hupatikani, kupenda haupo, kusikiliza haupo, utakuwa mahali gani? Mahali patano utakapokuweko ni mahali pa kuangamia. Abu Yazid al-Bastami aliwahi kuulizwa na mtu akamwambia, dullani ala amalin ataqarrabu bihi ila rabbi, nijulishe jambo amal ambayo kwamba nitajikurubisha nayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Abu Yazid al-Bastami akamwambia, faqala ahbib awliya Allah, ukitaka kufanya jambo ambalo kwamba utajikurubisha nalo kwa Mola, wapende wale mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu anshikana na ibada, mpende huyo mtu. Ukishampenda mtu huyo, liuhibuka, ili wale mawali nao pia ukiwapenda watakupenda na wewe. Fa inna Allaha yanzuru ila qulubi awliyaihi, huyu bwana anasema Mwenyezi Mungu huangalia katika nyoyo za mawali wake. Fala'allahu an yanzura ila ismika fi qalbi waliyihi, huenda Mwenyezi Mungu akaona jina lako katika moyo wa walii wake. Fayaj'aluka waliya, akakujalia na wewe pia ukawa ni walii wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jaribu unavyoishi katika maisha yako, lakini penda watu wema, penda watu wazuri. Wakikupenda wale watu wema, Mwenyezi Mungu akiangalia kwenye nyoyo zao akakuta kuna jina lako, manake akakuta kwamba wewe ni kipenzi wao. Kwa kuwa umependwa na watu wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia akakufananisha na akakuweka pamoja na wema, akakufanya mwema. Basi haya ni machache ambayo nimependa kuyakadimisha kwanza kabla ya kuzungumza lile ambalo kwamba ningependelea kulizungumza. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Qur'ani, na itakuwa nimefanya makosa katika ziara zangu hapa kwa ndugu yangu mwalimu wangu, ikiwa tuko ndani ya mwezi wa Qur'ani, basi tusizungumze japo mawili matatu ambayo kwamba yafungamana na Qur'ani. Kwa kuwa ni mwezi wake, mazungumzo ambayo kwamba ningependa kuyazungumza na kuyakokoteza na kuyasisitiza katika muda hunu, ma hiya maqasidul Qur'an, ni nini makusudio ya Qur'ani? Hii Qur'ani ambayo kwamba leo tuisoma, wengine wamejiwekea uradi kila baada ya salatul fajri, mwingine akajiwekea uradi kila baada ya salati dhuhri, mwingine kila baada ya salati al-asri, mwingine kila baada al-maghrib, mwingine qabla al-isha, mwingine wakati wa tarawih, mwingine baada ya tarawih, mwingine usiku wakati wa maladaku. Kila mmoja amejiwekea wakati wake maalumu wa kuisoma hii Qur'ani. Lakini kila jambo lina makusudio yake. Kila jambo, al-umuru bimaqasidiha. Hata wenye ulama sharia watuambia kwamba mambo yote ni kwa makusudiwa yake. Yani jambo litahukumiwa kwa kile ambacho kwamba jambo lile limekusudia. Umekusudia nini? Hilo kusudio ulilokuwa nalo ndiyo hukumu itakapoingizwa hapo. Umefanya jambo la kheri lakini ukakusudia shari, hutolipwa kheri, utalipwa shari. Umeteleza shari lakini ulikuwa kusudia kheri, utalipwa ile kheri. Manake watu wako ambao kwamba waliteleza wakafanya shari, lakini kwa sababu nia zao zilikuwa za kusudia kheri, wakalipwa ile kheri waliokusudia. Wako watu waliambiwa sema Hubal, kina Ammar ibn Yasir ameona mamake ameuliwa kifo cha kinyama, aona babake yuwateswa, akaambiwa sema Hubal, mkubali kwamba Mwenyezi Mungu ni huyu Hubal sanamu. Akatamka neno, lakini hakulitamka kwamba yukusudia kutamka, akalitamka kwamba yale mateso ambayo kwamba mzazi wangu ameyapitia, mamangu mpaka ameuliwa, acha nijiepushe kwa kusema, lakini sikusudii moyoni. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja akawa ana haya kumwangalia usoni, Akamwambia nimetamka kilima cha Hubal kwa sababu ya kuogopa ile adhabu. Aya zikashuka zikasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye kwamba ametendeshwa nguvu ilhali moyo wake umetulizana katika iman. Na baadhi ya watu wametoa hukumu kwamba aweza mtu akalazimishwa uzinifu akafanya kile kitendo kwa kuwa amelazimishwa, lakini sheria imekwambia ili tuthibitishe kwamba wewe umelazimishwa kitendo cha uzinifu usienjoy, tutajua kwamba umelazimishwa wewe. Lakini katika kule kulazimishwa kwako ukaja ukabadilika ukaanza kustarehe na ile starehe, itakuwa tena si ikraha, wewe umependa hilo jambo. Kwa hiyo ili tujue kwamba unshikiwa bastola, kwamba uzini kwa lazima, isifikie mahali mpaka ukastarehe na ukafurahia ile tendo. Lakini lau utafurahia, utatoa katika kitendo ya kwamba wewe umetendeshwa nguvu, utaingia katika hali ya kwamba umeliridhia lile tendo mpaka umestarehe na umeenjoy. Almuhim, fama maqasidul Qur'an? Qur'ani ndugu zangu ina makusudio gani sisi? Yatuhitaji sisi tufanye nini? Ama ina mapendeleo gani kwetu sisi Qur'ani? Ukiisoma nahau itakwambia kwamba kuna makusudio yake. Ukisoma tajwid itakwambia kuna makusudio yake. Ukisoma usulul fiqh itakwambia kwamba kuna makusudio yake. Kila fani ina makusudio yake. Fani hii makusudio yake ni mtu kutokosea katika kuhukumu. Fani hii makusudio yake ni mtu kutokosea katika hukumu za Qur'ani. Fani hii makusudio yake ni mtu kutokosea katika irabu za maneno ya Kiarabu. Kwa kila fani utaona kwamba imeweka makusudio yake. Basi nini makusudio ya Qur'ani ndugu zangu Waislamu? Tuambiwa kwanza, Al-Qur'anu huwa kitabullah. Qur'an ni kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Almunazzalu ala rasulihi, kilichoteremshwa juu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muhammad, rehma za Mola ziwe juu yake na amani. Almutaabbadu bitilawatihi, ambacho kwamba kukisoma hichi kitabu ni ibada. Hakuna kitabu ambacho kwamba kukisoma ni ibada isipokuwa Qur'ani. Soma novel, soma tarikhi, soma chochote, lakini unaposoma Qur'ani kila herufi ya Qur'ani ni ibada na ni thawabu. Mtume akasema la aqulu alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim ni harfun, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alifu ni harufi, lamu ni harufi na mimu ni harufi. Yote hayo una kila herufi moja thawabu 10 na kuendelea mbele. Kwa hiyo almutaabadu ni kitabu ambacho kwamba mtu yofanya ibada nacho bitilawatihi, kwa kule kukisoma. Almanqulu ilaina bitawaturi, Qur'ani imekuja kwetu kwa tawatur, ni mutawatir, manake imepokelewa kwa kundi na kundi, haina kwamba ndani kuna aya dhaifu. Tutaambiana katika hadithi tu kwamba ukitoa hadithi wakati wa jambo fulani kwamba hadithi hiyo dhaifu, haikubali ile haki. Na nataka tuelewe ndugu zangu Waislamu kwamba mtu anaposema hii hadithi ni dhaifu, si maana yake kwamba mtume hakuisema. La, maana yake ni kwamba namna ilivyowafikia wanazuoni, katikati kuliingia illa fulani, wanazuoni wakazidhaifisha hadithi fulani, lakini upo uwezekano kwamba hadithi ile dhaifu kama mtume ameisema, ni ile tu namna ya njia yake kuwafikia wanazuoni ilikuwa na njia tata, ndani kuliingia kiza, kuna mtu alikuwa ni mrongo, kuna mtu alikuwa na kadha. Kwa kuwa kuna sifa za warongo ndani ya chain ya hadithi, kwa kuwa matni ya hadithi ilikuwa na shida, wanazuoni wakasema wa hadithi kwamba hii hadithi ni dhaifu kwa sababu ya sababu kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini hakuna hata taarifu moja ya hadithi dhaifu kwamba utaambiwa hadithi dhaifu maana yake lam yaqulhu nabii, mtume hakuisema hadithi hiyo ndio maana ni dhaifu. Hakuna. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba mara nyingine zile hadithi dhaifu kwa mtume ameisema ni ile njia ya kuwafikia wanazuoni ilikuwa na shida. Ndio utaona katika baadhi ya milango ya ibada na katika baadhi ya milango ya mtu kumsongezesha mtu katika kheri, aweza mtu akatumia hadithi dhaifu kukusongeza katika kheri. Aweza mtu akatumia hadithi ambayo kwamba haitumiki lakini kukuatisha jambo la shari. Almuhim ni kwamba Al-Qur'an ni kitabu ambacho kwamba almanqulu ilaina bitawatur, kimeletwa kwetu, kimepokelewa mutawatir, hakina shaka wala mtu hakuna atakayesema kwamba hiyo aya unayosoma ni aya dhaifu. Nakumbuka katika mjadala watu walipokuwa jadiliana masala ya Maulid, Mmoja akaja akatoa aya akasema, aya tunazozitumia sisi watu wa Maulid, Mwenyezi Mungu yosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ule upande mwingine wenye kusema kwamba Maulid hayafai, mmoja akasema nimeusoma msahafu mzima hakuna hiyo aya. Ameusoma msahafu mzima, aya hiyo hakuna. Sasa alionekana kwamba katika hadithi waweza ukasema ni dhaif, hadithi waweza ukasema hii ni mu'dhal, hadithi waweza kusema hii ni matruk. Pia akaona katika aya waweza ukasema kwamba hii aya haipo ama hii aya ni dhaifu, kwa ulingamana na upeo wa ujuzi wake. Ambao kuna bwana alisoma mpaka faslu rabi akakimbia madrasa, akienda sehemu mbali sana, hakuna msomi isipokuwa yeye kwa elimu yake ya faslu rabi. Akawa hutoa fatwa katika msikiti, kila swali atakaloulizwa husema fihi qaulani, kwenye hilo jambo kuna kauli mbili, kuna kauli moja imesema kwamba yafaa, kuna kauli nyingine imesema haifai. Kwa hiyo mwenye kutaka kushika yafaa iko kauli yake, na mwenye kutaka kushika haifai pia kauli yake ipo. Basi akawa amezoeleka, kila akiulizwa, shekhe, kitu fulani chafaa bwana, asema fi kaulani, kuna kauli mbili hapo, inawezekana kuna kauli ya kwamba yafaa na kuna kauli ambayo kwamba haifai jambo fulani. Akenda mpaka siku hiyo akaja akaulizwa, halillahu mawjudun, je, Mungu yupatikana? Asema fihi kaulani, kuna kauli mbili, kuna waliosema apatikana, kuna waliosema pia. Kaonekana huyu hayumo. Atasemaje Mwenyezi Mungu kuna kauli mbili, kwamba kuna kauli za kupatikana kutopatikana? Basi Qur'ani almanqulu ilaina bitawatur wa qad anzalahu Allahu fi shahr Ramadhan, na Mwenyezi Mungu Qur'an ameiteremsha ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa qad tadammana alQur'anu alkarim, Qur'ani imekusanya maqasid wa ahdafan, imekusanya makusudio, imekusanya malengo mutaaddidan, tofauti tofauti, mengi sana. Lakini hapa ndugu zangu, kwa uchache wa muda na kutochokeshana, nadhkuru ba'dhan minha, tutataja makusudio na malengo baadhi katika makusudio na malengo ya Qur'an. Kusudio la kwanza la Qur'ani imeletwa na imekuja litashihi al-aqidati wat-tauhid, kuja kusahihisha zile aqida na kuja kuweka sawa tauhid, upwekeshaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona ni aya za kwanza kwanza kuteremka kuja kumtakasa mwanadamu aqida alokuwa nayo, kuwatoa watu katika aqida mbaya kuwaweka katika aqida ya sawa, kuwatoa watu katika imani ya kuamini viumbe waje katika imani ya kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akaye afahamu kwamba mwenye kuruzuku ni Mola, ninachokifanya mimi ni sababu. Naweza nikafanya sababu na nisiipate riziki, na naweza nisifanye sababu za riziki na nikaipata riziki. Aqida itengezwe. Kwa hiyo Qur'ani imekuja lengo la kwanza kuja kutengeza aqida ya mwanadamu na kuja kuweka tauhid, kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Na hakuna tauhid tatu kwamba tuambie kuna uluhia, rububia, asma wa sifat. Kuna mtu aweza kuamini hii lakini asipoamini hizi mbili si Muislamu, mpaka amini zote tatu. Ukimwamini Mwenyezi Mungu ndio umemwamini Mwenyezi Mungu. Ukimkataa Mwenyezi Mungu ndio umemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi ukasema kwamba nakubali Mwenyezi Mungu yuruzuku, lakini sikubali kwamba Mwenyezi Mungu yeye aweza kupelekewa ibada. Kisha tukasema huyu ni Muislamu katika rububia, ankubali huku, lakini huyu si Muislamu. Ili awe ni Muislamu ni aamini kwamba Mola ndiyo kila kitu. Masala ya kumgawanya gawanya Mola in three times ama in three parts hakuna. Hii ni bid'a iliyofanywa katika masala ya aqida, masala ya tauhid, ambayo ni jambo Qur'ani imekuja, lengo la kwanza na makusudio yake ni kuja kusahihisha aqida za watu na kuja kuweka sawa tauhid. Jambo la kwanza ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala lilifanya, Mtume sasa alilifanya alipokuja ulimwenguni, bada an-nabiyyu birabti an-nasi billah. Mtume alianza kuzifungamanisha nyoyo za watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna dhalika, kwa sababu hilo madkhalun asasiyun ila islahi nufusi wa tazkiyati, msingi ambao kwamba wenda kutengeneza nafsi za watu na kwenda kuzitakasa nafsi hizo. Ndio utaona aya zasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Ndio utaka kuslimu. Hataambiwa kwanza sema la ilaha illa Allah ukubali rububia, kisha sema la ilaha illa Allah ukubali uluhia, kisha sema la ilaha illa Allah ukubali asma wa sifat. Atapewa tu shahada moja, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Twasema huyu ashakuwa Muislamu. Hatuwezi tena tukasema kwa kuwa amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kisha aje aseme Mwenyezi Mungu si anayenipa riziki. Tutasema huyu amefanya madhambi, lakini Muislamu, kwa kule kukataa kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kuruzuku. Lakini wengine watakwambia la, huyu ni Muislamu lakini katika uluhia, si Muislamu katika rububia. Hakuna, ameshakuwa Muislamu lakini alichokifanya ni madhambi, ni makosa, afaa arekebishwe na aongozwe. Kwa hiyo utaona Mtume kazi aliyoifanya ya kwanza ni kuja kuzifungamanisha nyoyo za watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hilo ndilo msingi wa kuzitengeneza nafsi na kuzitakasa. Hata katika wazazi, ndugu zangu, tuambiwa tuwafanyie ihsan, tuwatii wazazi, tuwasikilize. Lakini ikija ni masala ya aqida, ikija ni masala ya tauhid, Qur'ani yatuambia wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ikija ni masala ya tauhid na aqida, wakikulazimisha kunifanyia shirki mimi, usiwasikize hata wazazi. Maana katika masala ya aqida hata mzazi pia hafai kupewa kipaumbele ikiwa atamkufurisha mtoto, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kana kwa wema duniani, kwa sababu ni wazazi wako hawa. Lakini katika masala ya aqida wasikuingilie kwa kuchafua imani yako, pamoja na kwamba ni wazazi. Kwa hiyo aqida ni kitu muhimu. Qur'ani imekuja kumsafisha na kumtengeneza mwanadamu katika imani yake na anachokiamini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kusudio la pili la Qur'ani, hidayatul muttaqin, kuja kuwaongoza wale wenye kujipamba na takwa baada ya kuwa na aqida mzuri. Ushakuwa na aqida wewe, ushakuwa na iman safi, ushakuwa na tauhid, wapanda katika takwa. Hapo Qur'ani inakuja na kusudio jingine, kuja kukuongoza wewe. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kimewajilia nyinyi kitabu na nuru kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ya wazi. Nuru hiyo na kitabu hicho, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, Mwenyezi Mungu yuongoza kwa nuru na kitabu hicho mwenye kufuata radhi zake zile ndia za amani. Wayajizihim wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na yuwatoa wao kutoka kwenye kiza kuwapeleka kwenye nuru, biidhnihi, kwa idhni yake. Wayahdihim ila siratillahi, ila siratil mustaqim, na kuwaongoza katika ndia iliyonyooka. Kwa utaona kusudio la pili la Qur'ani kuja kwetu sisi ni kuja kutuongoza sisi, kutufikisha katika takwa, kuja kutuongoza sisi kutufikisha katika uchaji Mungu, na ndilo ambalo kwamba litaweza sisi kutuingiza peponi, kujipamba na uchaji Mungu. Mtume alipoulizwa ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna, ni lipi ambalo kwamba litawaingiza sana watu peponi? Mtume akasema taqwallahi wa husnul khuluq. Taqwa Allah, kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala na tabia njema. Haya mawili ndiyo ambayo kwamba yataweza kuwaingiza sana watu peponi, na kuna ambao kwamba yatawaingiza watu sana motoni. Almuhim, tuko katika maqasidul Qur'an. Kusudio la tatu ndugu zangu, ikhraju nnasi min adh-dhulumati ila an-nur, kuwatoa watu katika makiza kuwapeleka katika nuru. Kiza cha aina yoyote, Qur'ani imekuja kukutoa kwenye kiza hicho, na nuru ya uongofu Qur'ani imekuja kukupeleka huko. Ikiwa ni kiza ya imani, huna imani, imani yako imeingiwa na kiza, Qur'ani yataki kutoa kwenye imani hiyo ya kiza ikupeleke kwenye imani ya nuru. Fikra zako zimeingiwa na kiza, Qur'ani yataki kutoa kwenye kiza cha fikra ikupeleke kwenye nuru ya fikra. Kila aina ya giza ambalo kwamba mwanadamu litamuingia kwa aina yoyote, Qur'ani imekuja kusudio lake kutoa kwenye hicho kiza hicho kukupeleka kwenye nuru ambayo kwamba ni nuru ya uongofu. Qala Allahu Ta'ala, Alif Lam Ra, Hizi ni harufu muqatta'a ambazo kwamba tukitafsiriwa madrasa tuambiwa Allahu a'lamu bimuradihi bihi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua maana halisia hizi alhurufu almuqatta'a, alif lam ra, alif lam mim, kaf ha ya ain sa ta sin mim, zile Mola ndio yajua maana yake. Mbele kitabun anzalnahu ilaik, hichi ni kitabu tumekuteremshia kwako, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili uwatoe watu kutoka kwenye kiza uwapeleke kwenye nuru, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, ila siratil azizil hamid, kuwapeleka kwenye ndia iliyoongoka ya mshindi mwenye kusifiwa. Kwa hiyo Qur'ani imekuja pia lengo kuu kututoa kwenye makiza ya aina yoyote, kutupeleka kwenye nuru ya usawa na uhakika. Angalia Qur'ani imekuja kusudio lake pia tabshirun lilmu'minina bil ajri, imekuja kuwapa bishara njema wale waumini kwa malipo, walmathubati, na kulipwa thawabu, wa waidin lilkafirina biladhab. Pia Qur'ani kusudio lake ni kuja kuwatishia, kuja kuwakemea wale wenye kuikufuru na wenye kuukufuru Uislamu kwa adhabu. Na kote kuwili kuna mwongozo kwenye kumbashiria mwenye iman kwamba atapata ujira na atapata thawabu, ni kumthubutisha yule mwenye imani katika imani yake ambayo ni uongofu, na kuja kumkemea na kumpa matishio yule mwenye kukufuru katika ule ukafiri wake, pia ni uongofu kwamba aate ukafiri aingie katika usawa. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu yosema kwenye Qur'ani, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam, hii Qur'ani humuongoza mtu katika njia ya sawa. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na yawapa bishara njema waumini wale ambao kwamba wanafanya matendo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wana malipo makubwa. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale ambao kwamba hawaiamini akhira, a'tadna lahum adhaban alima, tumewaandalia adhabu yenye kutia utungu. Kwa hiyo ikiwa ushaandaliwa adhabu yenye kutia uchungu, ni kwamba uyaate hayo usipate adhabu, uingie katika khairi. Ikiwa imekuandalia mema, ni ukae imara katika lile ambalo kwamba walitenda, ili yale mema ulioandaliwa ukayapata. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kumpa bishara njema yule mwenye kufanya mema na kumtishia mwenye kufanya uovu asifanye uovu. Angalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenye bishara, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu alikuwa hana haja kutuambia kwamba swalini nitawapa pepo, sisi ni waja wake. Alikuwa na uwezo kutuambia tu swalini, fungeni, toeni sadaka, toeni zaka, fanyeni hivi. Lakini kwa kuwa ametuumba yeye yatujua na yatutambua zaidi maslahi yetu yako wapi, akatuambia fanyeni hili, lakini mnapolifanya hili mtapata hili. Na ndiyo system hiyo mpaka mwanadamu huitumia kwa wadogo zake, ima ni kiongozi kuitumia kwa wale anaoongoza, baba ataitumia system hiyo kwa wanawe na mkewe. Tuambie yule bwana mmoja alimwambia mkewe, mke wangu bwana, mbona uswali wewe? Ah bwana, mimi si swali. Swali mke wangu. Ah mimi si swali. Basi swali kuanzia leo, kila swala yako moja nitakulipa 1000. Ah. Kwa hiyo wewe swali, ikifika mwisho wa mwezi tutafanya hesabu, tutoe zile siku zako za ada, alafu tufanye hesabu zilizobakia, zile swala zote, kila swala moja 1000. Sawa sawa. Mke akaanza kuswali, kwa swali mpaka mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ulipofika, mume wangu, tarehe 5 leo, mbona kimya? Ah, tukae tupige hesabu. Kapiga hesabu, akatoa siku zake 7 zile za ada, zikabakia siku 23. Ah bwana, hizi kiasi fulani cha pesa. Kwa mke wangu bwana, sikuna thawabu utapata kwa Mwenyezi Mungu. Ambaye nilijua mgumu, ndio maana hata siswali kwa kutia udhu pia. Sababu nilijua utonipa pesa wewe. Kwa staadhi haswa. Sababu nilijua kifika kwenye malipo hatutaelewana mimi na wewe. Sasa kwa Mungu ankosa, na huko pia alichoahidiwa pia hakupata. Lakini mwanadamu ni kuonesha ya kwamba akipewa ahadi hufanya lile jambo kwa ari na nishati kubwa sana. Sote sisi labda tuna makazi yetu, kila mmoja na kazi yake yofanya. Lakini tufanye ile kazi tukijua kwamba mwisho wa mwezi kuna posho fulani tutapata. Na endapo zile posho hazitopatikana, ndio pale utaona maandamano sasa. Utaona wafanyikazi wa kaunti hawajalipwa waandamana. Nini?
Kile walichoahidiwa hawajapewa. Lau watapewa, maandamano yatakatika pale kwa pale. Basi na Mwenyezi Mungu naye pia hutuambia swalini, lakini ukiswali utapata pepo, fungeni, ukifungwa utapata kitu fulani. Hata nyumbani baba huitumia system ile kwa wanaye, mwanangu fanya bidii, ukipasi mtihani huu takununulia baskili. Kwa hiyo mtoto akaenda skuli akawa na morali au madrasa na nishati ya kutalia, akijua mimi nikishafanya huu mtihani nikitoka namba 1 ama 2 ama 3 au nikipata maksi fulani nitapata baskili mimi, akatia nishati. Sasa unapokuja kumvunda moyo usimpe ile baskili. Ndio pale sasa mtoto naona, babangu aliniahidi kunipa hakunipa, sasa hata siti tena bidii, naacha, sipasi, sifaulu. Lakini lau utampatia kile ambacho kwamba umemwahidi, atazidi kupata nishati katika yale ambayo kwamba wamtuma kuyafanya. Almuhimu, Qur'ani imekuja kuwapa bishara njema wale ambao kwamba wanafanya mema na kuwakemea wale ambao kwamba wanafanya maovu. Wa bina'ul mushtaraki al-insani, kuja kumtengeza mwanadamu kitabia katika ushirikiano wa kiubinadamu. Ukizisoma aya ndugu zangu za ibada katika Qur'ani hazizidi 150, 135 ama 130. Ukija ukizisoma aya za kitabia za kumjenga mwanadamu kitabia ni takriban aya 1500 na zaidi. Nikana kwamba Qur'ani yatutaka sisi tutengeze tabia zetu vizuri. Bali hata ukimsoma Mtume alayhi salatu wassalam, sifa alizopewa na Qur'ani si sifa za kiibada, alipewa sifa za kitabia. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amesifiwa na upole, hakusifiwa na ibada, pamoja na kwamba alikuwa ndio akhsha wa atqa nas, ndio mwenye kumwogopa Mungu zaidi, ndio mwenye kumcha Mungu zaidi, lakini wakati Mola yuamsifu alimsifu na tabia. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Mtume apata tabu, yuwasumbuka Mtume. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, Muhammad uko juu ya tabia tukufu wewe. Basi yote haya ambayo kwamba Qur'ani yamsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni sisi nasi tusifike nayo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kielelezo chema chetu kwetu sisi ni Mtume alayhi salatu wasalam. Na hivi ndivyo walivyokuwa yuwasifiwa na Qur'ani. Na Qur'ani imekuja makusudio yake kuja kumtengeza mwanadamu kitabia na kumsahihisha malezi yake katika ushirikiano wa kiubinadamu. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Ile tazkia ya nafsi, utakaso ni kutengezwa na kusahihishwa nafsi zetu. Laqad arsalna rusulana bilbayinati, Qur'ani yasema tumewatuma mitume wetu kwa aya za ubainifu. Wa anzalna ma'ahumul kitab, tukateremsha pamoja na wao kitabu, wal mizan, na mizan, liyaquma an-nasu bilqist, ili watu wafanye uadilifu. Uadilifu ni tabia nzuri, ni tabia njema. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Zote hizi ni aya za tupeleka sisi katika malezi ya kuzitengeza nafsi zetu na ushirikiano katika ubinadamu wetu. Bali Mtume mwenye alikuwa akisema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa mimi kuja kutimiza tabia mzuri na njema. Kwa hiyo Qur'ani kusudio lake ni kuja kumtengeza mwanadamu. Ndio utaona na Aisha alipoulizwa kaifa kana Rasulullah, Mtume alikuwa namna gani? Asema kana Qur'anan yamshi baina nas, Mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Maana tabia za Qur'ani njema uzitakazo utazipata kwake, na tabia mbovu ambazo kwamba Qur'ani haizitaki kwake hutozipata. Na sisi twafaa tuwe ni Qur'ani zinazotembea, watu waongoke kwa kutuona, si kwa kuwaambia. Wengi waliongoka na waliingia katika Uislamu kwa kuathirika na namna walivyomuona Mtume alayhi salatu wassalam, namna alivyokuwa anaishi Mtume na masahaba zake. Thumama ibn Uthal alipokuja kushikwa akafungwa msikitini, hakuambiwa silimu, hakushikiwa upanga, hakufanyiwa lolote. Alikaa baada ya siku tatu alipoatiliwa, baadaye aja kwa Muhammad, aja kuja kusilimu. Alipokuja kusilimu, mbona hukusilimu tangu mwanzo? Akasema kwanza nilitaka mpate uhuru wangu, kisha nije nislimu nikiwa niko uhuru, ili watu wasiseme kwamba Thumama alislimu kwa kuogopa upanga.
Lakini nimeiona haki kwenu, ile namna unavyoamiliana na masahaba zako na namna masahaba zako wanavyoamiliana na wewe, sijawahipo kuona mahali kiongozi apendwaye kama namna unavyopendwa wewe. Kiongozi ambaye kwamba maji yake ya kutawadha, kanu yaktatiluna ala fadlati wudhuihi, walikuwa masahaba wakipigania zile dondoo za maji ya kutawadha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akitema mate alikuwa hayafiki ardhini, kila mmoja atadakia. Hakuna kiongozi ambaye kwamba maisha yake yalikuwa ni mafunzo mpaka kwenda haja kwake ni mafunzo kwa umma wake kama Mtume alayhi salatu wassalam. Tuambiwa alikuwa akikaa namna fulani, akikaa namna hini, yale yote ni mafunzo. Mahatma Gandhi alipokuja kusoma Muhammad Rasulullah aliuliza tena, kuna kitabu cha mtu huyu? Sema kwa nini sijawahi kuona kiongozi ambaye kwamba mpaka kwenda haja kwake ni mafunzo kama huyu kiongozi. Nipeni kitabu chengine nisome historia yake. Dr. Phillips alipokuja kupanga watu 100 best ulimwenguni, alimweka wa kwanza ni Muhammad ibn Abdullah. Alipoulizwa kwa anasema huyu mtu miaka 23 kazi yake anaacha kazi hii. Niambieni kiongozi ambaye kwamba amekaa kwenye uongozi miaka 23 na akapendwa na jamaa zake. Hakuna aliyofikisha miaka 10 ila watu washamchoka. Kiongozi gani arudi tamtu ikawa watu wamempenda? Kila alirudi tamu ya pili watu tayari wamemchoka. Hatumtaki tena naende zake, hatumtaki tena naende zake. Kisha Dr. Phillips akasema lau huyu Muhammad atafufuliwa saa hii, ataibadilisha dunia iwe katika hali nzuri kiasi cha mtu kunywa maji glasi moja na kuimaliza, ashaibadilisha dunia mzima. Basi Qur'ani imekuja makusudio yake alqayyimul akhlaqiyya, muongozo wa kitabia, wa bina'ul mushtaraki insani, na kujenga ushirikiano wa kibinadamu. Na aya ni nyingi sana katika hili, lakini tumeteka tu zile talmih, mtu apate tu kwamba kuna hili, kwamba Qur'ani yakusudia hili na haya ambayo kwamba tumeyataja. Kwa hivyo Qur'ani yakusudia mengi ndani yake, na haya ndiyo ambayo kwamba yahitajika kuonekana kwetu sisi Waislamu, tuonekane ni Qur'ani zitembeazo. Leo Waislamu tunakuwa tuko mbali na Uislamu. Leo Waislamu tuko mbali na zile tabia za Kiislamu. Awezekana Muislamu akawa ni mvutaji bangi, lakini Uislamu hautaki avute bangi. Awezekana Muislamu akawa ni mlaji miraa, lakini Uislamu hautaki ule miraa. Sasa mara nyingine sisi Waislamu ndio ambao kwamba tutaupaka tope Uislamu wetu, kwa sababu watu wanausoma Uislamu kupitia sisi. Tutakiona Waislamu wako vile vile, wako vile, na Uislamu umepinga vikubwa sana, mpaka yule mjuzi lazima akae kijuzi. Ibn Umar alisema qiwamul hayati bi arba'in, nguzo za uhai ni nne. Nguzo ya kwanza akasema alimun amilun biilmihi, nguzo ya kwanza ni mwanachuoni ambaye kwamba atachapa kazi kwa ilmu yake. Kisha akasema idha lam ya'mal alalimu biilmihi istakbara aljahilu an yata'allam, ikiwa yule msomi hatofanya kazi kwa ilmu yake, asiyesoma hatoona faida ya kusoma. Lazima yule msomi akae kisomi ili amuathiri asiyesoma aone faida ya kusoma ni ile. Lakini akimwona msomaji ndiyo mzinifu mkuu, ataona ikiwa wasomaji wenyewe wako vile, sisi tuna haja gani ya kusoma? Ikiwa atamuona msomi ndo muizi, ataona haina haja ya kusoma. Ikiwa mwenye kusoma ndo yule yuaiba, mimi nikiiba kuna tofauti gani? Ndio mwenye Zubadi akasema fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan, yule mwenye ilmu ikiwa hatofanya kazi kwa ilmu yake ataadhibiwa kabla ya kuadhibiwa wenye kuabudu masanamu. Waman bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na yule ambaye kwamba atafanya amali yoyote bila ilmu, pia amali yake atarejeshewa mwenyewe, haitokubaliwa. Almuhim ndugu zangu, Qur'ani imekuja kwa makusudio haya baadhi ambayo kwamba nimeyataja, na yako mengi ambayo kwamba tumeacha. Labda yawezekana tuliyoyaacha ni bora kuliko haya, na yawezekana yakawa haya yataleta talmih, yataleta picha yale mengine ambayo kwamba tumeyaacha. Lengo kuu na madhumuni, tutambue nini Qur'ani yataka kwetu sisi, tuyafanyie kazi hayo makusudio ya Qur'ani ili tupate zile kheri ambazo kwamba Qur'ani imetuahidi, ambayo kwamba ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba hayana shaka ndani yake. Kwa haya mengi au machache, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainana wa hadina subul salam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.